Hii klipu ni kwa ajili ya timu itakayochukua kombe la CRDB. Unajua nilivyoongea, kuna siku niliongea kwamba kuna timu itakayochukua kombe la CRDB. Sasa niliongea ile siku ilikuwa tarehe ngapi? Kwa tarehe ngapi? Okay, kwa watu iache tarehe, ikija nitawaambia, ila hii clip ni fupi sana, yaani ni fupi mno. Kwa hiyo ni hivi, timu ambayo itachukua kombe, ujue kuna makombe mengi, kuna CRDB, kuna NBC, si kuna nini na nini na nini, si kuna muungano, si kuna nini. Nilisema lakini inaonekana kuna namna ambavyo sikueleweka vizuri. Sasa hii ndo inakuja kuiweka sawasawa pale ambapo sikueleweka, maana hii inahitaja kabisa, kwa sababu mchezo umeshaonekana na jinsi mambo yalivyo na mchakato ulivyo. Umzaniaye siye kumbe ndiye, umzaniaye siye kumbe ndiye. Watu walizani anachukua Yanga, wengine walizani anachukua Simba, wengine mawazo wakasema wanachukua Azam. Fikra za kombe huwa zinachezea hapo tu kwa watu wengi. Ukimuuliza mtu yote hivi kombe atachukua nani, utasikia kama sio Simba labda Yanga, labda kama sio Yanga kidogo anaanza kujitahidi labda Azam. Yaani wanasema anaanza kujitahidi kidogo. Kwa hiyo kuna timu zimeshakatiwa tamaa. Sasa mimi nikiamua kuishika timu nitakayoamua kuishika, haijalishi iko daraja, si nyinyi ndio mnajua madaraja, si iko daraja gani? Maana nasikia wanasema si daraja gani, yani ina maana kuna viwango. Sasa mimi nazungumzia tu viwango vya chini, timu ambayo ina viwango vile vya kudharaulika, nikiamua niikamate inachukua. Kama mnakumbuka ama hamkumbuki, siwezi kulazimisha mtu kukumbuka. Nishai kutoa mfano, umeona hii si rangi nyeupe isinglendi, lakini mtu mwingine anaweza kumwambia rangi gani, akakwambia njano. Hii kofia rangi yake si mnaiona ni njano. Kuna mwingine anaweza kukwambia ni nyekundu. Sasa mtu akikwambia hiyo kofia ni nyekundu, usimtoe akili, kwa sababu hata wewe atakuona pia hauna akili. Yaani wewe ukimtoa mtu akili kwa sababu amekwambia hii kofia ni ya njano, na wewe ukamtoa akili mtu kwa sababu amekwambia hii ni nyekundu hii au ni blue au ni kijani, bana, rangi gani? Kijani. Eh? Kijani. Unasema rangi gani? Umesema kijani. Ukafanya tu, na yeye atakuona wewe kama mara atakuuliza wewe rangi gani, atakuuliza na yeye rangi gani, wewe hiyo rangi gani? Ipi hiyo hiyo hiyo? Ah, hii si njano, anakufanyia hivi. Sasa nani ambaye ataonekana yuko timamu? Yeye mwenyewe yuko timamu, ameona ni njano, na wewe uko timamu, ameona ni nyekundu, ama ameona kijani, ameona blue. Kwa hiyo silazimishe mtu, siwezi kulazimisha mtu aamini vile ambavyo mimi naamini. Kama mtu anaweza kaona hii ni nyekundu wakati ni njano, Na mwingine akaona hii ni njano wakati ni nyekundu. Kwa hiyo siwezi kulazimisha mtu aamini vile ambavyo ya mimi nakutajia hii timu ambayo itachukua kombe la CRDB. We ukipinga upinge, ila kuna mechi nyingi hapa zimebaki. Kwa unaweza kila ukienda unagongwa tu, haijalishi we ni timu kubwa. Wale wana miguu na wachezaji wako wana miguu, wale wana vichwa na wewe una na wachezaji ambao unawaamini wana kichwa, wana macho na mchezaji yule naye ana macho, na maana anaona, ndio maana amepewa kazi ya kucheza mpira. Anaona ule ni mpira, ule ni mpira, anaona kwamba yule anataka kupiga. Kama anataka kupiga, anapiga wapi? Ananipiga chenga eh? Kwa hiyo maana ana akili, ndio maana amepewa kazi ya kucheza mpira, ni ajira kwake. Yaani akitoka pale anapumzika, anapumzika muda mapumziko, arudi uwanjani, kazini. Akienda nyumbani kama acheze, anapumzisha akili na mwili, anasubiri kwenda kazini. Sasa ameajiriwa na watu ambao wengine wana elimu zao, na maana angekuwa hana akili wasingemwajiri. Unakuta mtu mchezaji akipiga akakosa, yule hana akili, yule hana akili. Yaani akikosa hana akili, akipatia ana akili sana yule. Sasa wewe na nani ambaye hana akili? Leo amekosa, umesema yule hana akili, angeupiga pale kushoto kwenda kulia pale. Kesho amepatia, ana akili jamaa yule. Sasa jana alikuwa hana akili, hana akili. Kesho kutwa akikosa hana akili, angepiga kulia. Kwa hiyo wewe ndo hauna akili, maana wewe ndo leo umemwona na akili, kesho hana akili. Akipiga ana akili, akikosa ana akili. Sasa wewe ndo ambaye hauna akili, utakubali? Na maana huwezi kukubali. Kwa hiyo hivyo unavyoamini wewe kwamba ile haiwezi kuchukua kombe, piga ua, piga ua, sio piga ua. Hii kuna timu mbili ambazo Tanzania ni kubwa, hizo ndo zinatolewa macho sana. Ya tatu itakujikokota Azam, mambo yakawa mengi. Kwa kuna uwezekano wa hizi timu mbili zikawa zinakosa kombe, kila zikicheza zinakosa, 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 zote zinakosa. Alafu kuna uwezekano wa hizi timu mbili ikaanza kuchota makombe yote kuanzia sasa hivi mpaka 2030, kila siku hiyo hiyo tu mpaka 2040, chukua tu, inawezekana. Sasa ni hivi, timu hiyo inataka kuchukua kombe la CRDB, si la NBC nishawaambia, sikumbuki vizuri, lakini nahisi nishawaambia, na CRDB nilikuwa nishawaambia, lakini si unajua watu muonekana hawajanielewa, wanasema si nilifumba fumba. Umeona, mmoja niona comment yake kwamba yani huyu alivyoongea inaonesha kama yani timu inayodharauliwa, yani amemaanisha yani Azam. Sasa ana akili huyo? Akanitoa akili. Kwa hiyo ikichukua Azam na kuwa sina akili, ikichukua Yanga au Simba ndo nina akili. Alafu nikisema atachukua Yanga au nikasema atachukua Simba alafu asipochukua sitaonekana sina akili. Sasa kwa nini nisiseme timu ambayo unaiona inachukua tu? Unione sina akili alafu siku ikichukua si utaniona ninazo? Yaani kama nikisema itachukua Namungo, huyo hana akili, sio na alivyo, kama hayuko sawa. Kuna kitu hakipo sawa. Alafu inachukua Namungo. Je, kile kitu kilichokuwa hakipo sawa kitakuwa kipo sawa?
Au kitaendelea kuwa hakipo sawa? Mimi akili ya mtu naipima kwenye comment. Yaani comment ni kipimo kabisa kinatosha kupima akili ya mtu. Hata kama haujamuona comment, yaani comment yake moja tu itakupa kipimo chake cha akili na uelewa na ni mtu wa design gani. Kuna comment mtu wa hekima, mtu wa busara hawezi kuweka. Kuna comment mtu yani kama shavurugwa hivi anaweka. Kuna comment mtu mwenye hekima atajitahidi kutoa maneno makali, lakini utayapima yale maneno, kuna namna ameyaweka. Kwa hiyo usiseme kwamba mtu akishakuwa na hasira anaweka tu, yaani hasira ya mtu anayejitambua na mtu ambaye ni namna kitu utamjua tu kwenye comment, hata kwenye maamuzi yake juu ya kuamua. Alafu mimi sasa hivi nimetokea kupenda sana comment za kutukanwa kuliko za zingine zote. Napenda zote. Ukinipongeza napenda zaidi, ukinitukana nachukulia kawaida tu. Sawa, ni hivi kombe, nafikiri ndo lengo ya hii clip. Na maneno yote haya nimeyaongea, sijaongea kwa chuki wala kwa hasira wala kwa jazba. Nimeongea kwa kuweka sawa kwanza saikolojia kwamba usikalili timu fulani ndio itachukua au timu fulani. Usikalili timu fulani. Jana nilisema kipindi cha kwanza Simba, nafikiri kilipo watu waliona. Kipindi cha kwanza nilisema dakika kama ya 10 kuelekea 15 katikati hapo itabidi patikane goli kutoka kwa Chama, na lilipatikana. Nikasema dakika hapa ikielekea 30 hapa, aina isizidi 30 au yani isizidi 30 lipatikane goli lingine upande wa Simba kutoka kwa nani sijui, yani jina majina ndio yanaonisumbua ya wachezaji, sijui Wola Wola si Wola, mimi naona Wola Wola si Wola, unaona lipatikane hapo kwa huyo wakienda, yani hapo hii timu nyingine TRA itakuwa zero. Watakapoenda kwenye mapumziko wakirudi, nani katika wakati wa kubadilisha watu, atakayebadilishwa wakiingia dakika za mwanzo tu, yani ile anaingia tu atafunga goli. Nani? Selemani Mwalimu. Ndio nilivyokuwa nimeweka ile dakika za huko mbele karibia mpira unaisha huko 70 na huko isifike 80, 70 kwenda 80, isifike 80, achape goli lingine. Mwingine anaitwa nisema nani, sema sijui Hilali, si Bashire, si Lali, nimemsahau, si Lali, si kwa sababu wakati mimi natabiri majina ya kikosi yote na ya kopi kwenye magoli hapo, kwenye magoli nikisema nicheze na magoli lazima niwe na majina ya wachezaji. Sasa karatasi nikishaiacha huko, kumbukumbu imeondoka. Nikasema Simba itakuwa na goli zake 4, lakini TRA itatoka kama ilivyoingia, inaenda tu kujifurahisha uwanjani, itoke jasho kisha iondoke. Yaani imeenda kufanya mazoezi, sio kushindana. Kama ingekuwa kushindana wangefunga hata goli 2. Lengo niliwaambia ni Simba ipande iwe hewani.
Sasa mimi kujiunga na Simba nimejiunga na sijawahi kuingia kwenye mipira, ni miaka mingi sana, na tunakoelekea nahisi naweza nikakaa pembeni. Mpira siuwezi, sitokubali timu ambayo mimi nimeingia ifungwe, itakuwa aibu. Alisemaga timu yake haitofungwa, alisemaga timu yake haitafungwa, alisema hatokubali, alisema lazima ibebe makombe, alafu na mimi niko humu afu kombe haichukui, na nitakubali? Si nitakuwa na pressure sasa, itabidi sasa nguvu iwe kubwa sana, yaani nitumie nguvu kubwa sana, hata mambo yangu mengine sasa nikatelekeza. Sasa nitaishi vipi? Sababu sio kama mimi nalipwa hapa, mimi sio kwamba nalipwa kwamba baba anapewa hela ya chakula, sina pewa hela ya bando. Bando ni mimi mwenyewe nanunua mwenyewe bando langu naweka mwenyewe, sio kama mimi kuna mtu ambaye ananilipa. Hiyo tuelewane. Hakuna mtu ambaye anasema chukua hela ya bando hiyo hapo. Kwa hiyo sasa nikisema niache kabisa hii issue ya utabiri moja kwa moja niitelekeze, yaani niingilie moja kwa moja, yani niwaze tu utabiri, niwaze utabiri, wakati natakiwa nile, nivae, nitafute hela ili nipate hela ya mahali, nije nifunge na mimi ndoa nikipata mchumba hapo mbele. Kwa hiyo sasa nitakuwa sasa akili yangu ipo kwa hiyo ikianza kufungwa Simba itaanza kunivuruga. Kwa kipindi ambacho nipo sitaki ifungwe. Majukumu siku ya kinibana nikaona kazi zangu zimekuwa nyingi, sitoweza kusimamia. Nitakachofanya nitaweka clip mtandaoni, jamaa, mimi kuanzia sasa hivi nitakuwa na nyinyi, lakini sio kwa nguvu kubwa, au nimeondoka kabisa. Ila kwa sasa hivi tuko pamoja mpaka tubebe kwanza kombe. So wamesema haiwezekani kubeba kombe. Atakayebeba kombe jamani ni Simba la CRDB. Yaani wewe utake ni hivyo, usitake ni hivyo, yaani sio mpaka wewe utake. Kwanza hicho uelewe kabisa kwamba sio mpaka wewe utake. Salam. Umeona? Yaani hicho kwanza ukifahamu kwamba usifikirie kwamba mpaka wewe utake. Mara atachukua sema ati haiwezekani. Yaani sio mpaka wewe useme inawezekana. Hicho kitu hakipo. Sio mpaka wewe useme hicho kitu kipo. Hatuwezi kukubali, Yanga haiwezi kukubali. Sio mpaka Yanga akubali wala Azam akubali. Kwa timu gani ile? Kwa timu ile ile. Kwa wachezaji gani? Wachezaji wale wale. Kwa ushindi upi? Ushindi huu. Kwa hiyo wewe sio mpaka ukubali. We ni nani? We si mtu tu unaenda chooni kama watu wengine. Sasa wewe mpaka ukubali, we nani? Mungu ndo anaweza kusema staki na staki, sio mtu wetu wewe. Kwa mimi nakwambia Simba, kaeni kwa kutulia, mchaka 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 jinja mchaka mchaka jinja aliselema selema e mchaka mchaka jinja aliselema selema e. Unakumbuka nyimbo ile shule ya msingi imeimbwa sana. Sio mchaka mchaka maneno, sio mchaka mchaka maneno. Ingekuwa mchaka mchaka maneno msingeona hiki kinachoendelea. Kinachoendelea, hebu pimeni kwanza namna ambavyo chama alivyo na siku zimezopita hapa nyuma, hamuoni tofauti kubwa?
Huyu Chama sio yule mliyemzoea wa mawiki kadhaa nyuma. Yani na huu mchaka mchaka kama yani sema nilichelewa, kama tungekuwa pamoja kabisa, mbona sasa angekuwa tuko yani Simba amesubiri tu kupewa tu kombe, yani angekuwa alishamaliza, ingekuwa mbali, asingefungwa mechi hata moja. Mimi ndo nakwambia, ndio lazima ifikie muda tuambiane ukweli. Usiseme haiwezekani, sio mpaka wewe useme inawezekana. Yani sio mpaka wewe useme inawezekana bana. We nani? Kao ndo hivyo, kikubwa upendo, amani. Upendo, amani. Na siku nikiona pia mimi kitu ambacho sipendi ni dharau. Sio Simba mkifungwa mara moja mnakuja kunisimanga. Simaanishi kama mtafungwa. Tazama wachezaji, mashabiki wa michezo wako hivyo, anataka mechi zote kuanzia mwaka huu mpaka 2040 asifungwe. Yaani kila siku tu nganga nganga nganga. Kama ni mechi 200 zote 200. Sasa wewe wale wengine ina maana wanafanya nini? Alafu hata hivyo mchezo haunogi. Mchezo ili unoge pawe na ushindani, hao wana nguvu, hao wana nguvu, ndo mpira unakuwa mzuri. Ukiingia uwanjani magoli 20, magoli 30. Sasa hata sasa hiyo ndo nini? Hata watu kufuatilia hata hawafuatilii. Hawafuatilii, watu wanapungua. Yaani watu watapungua. Sasa itakuwa ndo mchezo timu gani? Si bora tu mtu kaangalie tu kuku wanavyocheza nyumbani. Mchezo ni ule ushindani, huyu hii timu na hii ikikutana ni balaa, watu wanakuwa na hamu ya kuangalia ile balaa ni nini. Ile balaa ni nini? Sio, tumeelewana hapo? Yaani hauwezi, yani kama ingekuwa kama yani michezo ingekuwa kama haina upinzani, ina maana michezo sasa ingekuwa haina ladha. Ladha ni ule upinzani, ndio ladha ya mchezo. Ndio maana mechi ya Yanga na Simba au Yanga na Azam au Simba na Azam ina watu wengi sana wa kutazama, sababu wanajua mchezo utakuwa mzuri. Nafikiri nimeshaeleweka. Atakayechukua kombe nimeshamtaja, sina haja ya kumrudia tena. Atakayechukua kombe ndio huyo ambaye nimeshamtaja. Kwa hiyo wewe utakayerukia huku mbele ukaanza kusema mbona hujamtaja, ni wewe. Nimeshataja tena, nimetaja kwa wingi, kwa mara nyingi, kwa sauti tena nimetaja kabisa. Kwa hiyo wewe sasa huku ulipofika umefika mbali, rudisha nyuma, sikiliza taratibu, utakumbana na hilo tukio la kutaja timu ambayo itakayochukua kombe. Tuko pamoja, amani sana, amani, amani.